Mam, shida yako iko wapi?
Okay. I think it's not my real name.
Irene is not your real name.
Yeah, I got divorced like 4 years back.
4 years back, mulivunja ndoa yako na mpenzi wako.
Mm-hmm.
So imekuwa miaka 4 tangu uvunje ndoa yako.
Yeah, it has been 4 years.
Okay.
But I can't move. I don't know what's wrong. It was like he has cast a spell on me.
Hebu sema tena.
No, it's like he has cast a spell on me. I can't move on. Whenever I get a new man, he appears.
Aha, ni kama amekuroga.
Yeah.
Amekuroga, si ndio?
Yeah, AMENIROGA. Nikipata mtu mwanamume mwingine tusikizana na yeye, okay. If we get ready that we want to be intimate, the man turns to my ex-husband, something like that.
What?
What?
Jesus Christ, what do you mean?
So it's like I've attended many prayers, but I know it's not working. It's not working. So I don't know. I don't know.
Okay.
Sweetheart.
Let me ask you something.
Yeah.
Unajaribu kusema kwa leo hii tuseme ukutane na mimi Jalas
Mm-hmm. Mm-hmm.
kama boyfriend wako,
Yeah.
tufike kwa nyumba, tuseme tunataka kusoma katiba, nageuka kukuwa yule ex-husband wako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kwanza, he texts you when he knows that you are at that process, he texts you and say, okay, you think you can go with that man? No, I'm the one who's going to do it. And by all of a sudden, the man, you just see him next to you.
Ai. Ati, ai, Yesu wangu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Hebu
Yeah.
nikuulize, ati mko na boyfriend mwingine kwa room, eh?
Mm-hmm. Yeah.
Then huyu ex-husband wako anaingia ama anaappear? What happens?
Okay. Yeah, I don't know how he comes. Like, I met another guy who was a Southern Sudan guy.
Yes.
We met.
Southern Sudan.
Yeah, we met. We were in a room, and he's like, he just came. First of all, he texted me and asked me if I think I can move on with another man. Then he just came and broke the neck of the man that I was having, that Southern Sudan guy. He broke his neck. Hmm? So I don't know how he's doing it.
He broke his neck.
No, did he actually appear ama ni kinguvungu kimashetani shetani jamani? Mimi sielewi. Alikuja mwenyewe ukamuona na akamvunja shingo mpenzi wako.
Yeah, the man spent like 8 weeks in the hospital. Hmm?
Na your ex-boyfriend aliingia kwa hiyo room.
Ex-husband. So when he asked me, how is your ex-husband look like?
Ex.
And I was like, I don't know, maybe it has been a long time, I've forgotten. Just tell me his appearance. The guy was here who was like this person was exactly like my husband, but who broke his neck.
So wewe hukumuona
I didn't see him, but the neck was broken. I had to rush him to the hospital.
Ebu, the neck was broken ukiwa naye kwa room?
Yeah. Yeah, and he was laid in the hospital for 8 weeks.
with a broken neck from a
Let me ask
Yeah.
man you did not see enter the room.
Yeah. So,
So anaappear tu kama tu shetani.
yeah, but he's alive. So I don't know whether I was married.
Is he dead? Is he dead?
No, he's not dead.
Ajaku.
My ex-husband is not dead. He's a very senior person in the government of the president, but I don't want to quote his name. But it's like he's amependa uchawi. It's like, no. I spoke to one of his best friends and he was like, he's being uchawi from Nigeria. So I don't know how this uchawi is happening in me.
So hebu nikuulize, for the past 4 years tangu mkuwe na divorcement,
Pardon?
for the past 4 years,
Uh-huh. I've never been intimate.
you. Katiba haijawahi kusomwa kwa miaka 4.
Sijawahi soma katiba tangu tuachane na yeye. It can't work.
And hebu nikuulize, umejaribu kudate watu wangapi?
Yeah. Like two people. Now I'm just afraid. I can't hurt any, I don't want to hurt any another person.
The first person also snake was broken.
The first person died on an accident.
Accident, what happened?
I don't know. We were with him, then he was driving back to his home and he got an accident. I don't know, but I just think it's just his spell.
Mkiwa na yeye.
No, I wasn't with him.
Oh, so ulikuwa naye kisha akapanda gari akawa akienda kisha akapata accident.
Yeah, when he was going back to his home.
Hey.
Kama watu wakiwa na wewe watakufa basi hii.
Hey.
So I don't know. I don't know. I've tried, it's not working.
What?
I don't know. So I spoke to his friend.
Yes.
I spoke to my husband's friend, and he was trying to tell me that, no, you went to Nigeria with your husband, and your husband took your shadow, and he used it to tie you down, down.
Yes.
You can't do anything. He's watching you everywhere.
Ah.
He's watching you everywhere.
Yeah, my husband took my shadow and used it in Nigeria. His best friend was telling me that.
So amekuweka kwa chupa fulani pale unaenda anakuona.
Yeah. If you want,
So ukiwa hata na boyfriend mwingine anakutumia message na kuona.
yeah, anything you do, you see.
My goodness. And is he married?
Hey!
Has he moved on?
I don't know. I don't know. I don't care about his life. I don't know what he's doing with his life, but he's so attached to me. Sometimes he comes, he appear in my dream and make love to me. It's like I don't know. I don't know.
So
He's still making love to you.
Yeah, in a dream.
kwa ndoto anatokelezea anasoma katiba.
Yeah.
And in the morning unahisi kama kweli katiba imesomwa?
You feel him, you feel him, you feel him. And in the morning he's not there.
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Abraham, Yesu wangu, Nyasaye manyalo gik moko duto, jachwech polo gi piny, Yesu Kristo wuode ma miderma, mano mak ichne kuom chuny matakatifu.
Baba shuka, Baba shuka, Baba shuka, Baba shuka. Shuka Baba. Ah. Oh Yesu Baba, njoo.
Haleluya.
Come on. Shindwe.
Hey!
Imenishinda, imenilemea.
Mwakideu hii sasa ni nguvu.
Ah, imenilemea mimi. Mami Eva Mwalili, shuka, tufanye maombi sasa tunahitaji. Pastor Ng'ang'a, namba yake uko nayo?
Wachana na Ng'ang'a. Hii inataka safari ya Galilaya kabisa.
Okay, Ng'ang'a. Nataka safari ya Galilaya.
Hii tunataka
My dear, ushawahi kuombewa?
Yeah, severally. I've even gone to the Mganga. I've done everything. It's like right now I'm bankrupt. I've been trying. People have been taking my money, 40,000, 50, and it's not working.
Hata kwa mganga umeenda lakini imekataa.
Imekataa. The mganga told me that he wanted like 50,000. I gave him 40. It didn't work.
My goodness. Irene, we have your number.
Mm-hmm.
I think
ongea na Eva tu
tutaongea na Eva Mwalili.
Mm-hmm.
She knows a few people here and there.
Mm-hmm.
So,
wenye wanaweza kukuombea, kwa sababu hii sasa
manake nimesikia ushuhuda mwingi sana katika kipindi chake Eva Mwalili, eh?
hii inataka maombi kabisa.
Mm-hmm.
Inataka maombi kabisa na nguvu za Roho Mtakatifu zishuke kabisa.
Na sisi, mimi na Mwakideu tukisema tutakuombea, hata ndio tutakuwa tunaongeza tabu sasa.
Ah, mimi nina upako, mimi nina upako. Usiniweke katika kikosi chako kabisa.
Toa, jitoe kwa madhabahu, jitoe kwa madhabahu Saitani, jitoe kabisa.
Jitoe kabisa, usijaribu kunilinganisha na wewe. Mami, on a serious note, Irene, eh?
Yeah.
Namba yako nampatia Eva Mwalili.
Mm-hmm.
Kesho atakupigia simu and then mtaongea naye.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii inahitaji tu Mungu mwenyewe ashuke, na mimi naamini kwamba inawezekana ukaachiliwa huru.
Mm-hmm. It's okay, thank you.
Nguvu za giza haziwezi kushinda nguvu za mwangaza.
Asiwezi, asijawahi shinda,
Nigeria ni nini? Hakuna lolote. Wacha tupeleke kwa madhabahu.
hakuna.
Sawa?
Tuipeleke mbele ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Wow.
Take heart, my dear.
Thank you, thank you. Be blessed.
Hey.
Imeniuma roho yangu sana hii.
Na nisambia watu wengi, ukiwachwa wacheka.
Lakini
Unajua, ukishawachwa wacheka.
ndio.
Unajua, hakuna haja ya wacha.
Wachie wenzako.
It did not work, it did not work.
Yes.
You have divorced, you have divorced.
Yes.
You have divorced, you have divorced.
Yes.
So wachana na aendelee jinsi wewe pia unaendelea na maisha yako.
Kabisa.
Watu wengine hata anaendelea na maisha yake na ameshika huyu mwingine.
Kwa nini?
And also the dead also have also spoken to the dead. Nimeshaongelesha waliokufa pia. Tumeshakuwa na kesi hapa yenye umekufa na bado unataka kurudi hapa duniani tena kusumbua watu atie. What are you laughing?
Yake ni Irene huko.
Yeah.
Eva Mwalili ndo huyu hapa.
Irene, mambo,
Hello? I'm fine, thank you.
uko poa?
Yeah.
Sasa naona ujumbe wako ambao ulikuwa umetumia Alex na Mwakideu na Jalas.
Mm-hmm.
Sijui kama okay, najua ushawaelezea. Sijui kama kidogo tu utanielezea kwa nusu kama dakika tu hivi tu.
Okay, I was telling them that I got divorced like 4 years back, but I can't move on. My ex keep on appearing and disappearing, you know. I can't have a
Okay. Okay.
new man in my life.
Okay.
Yeah, he knows everything that I'm doing, and whenever I get a new person, when we want to be intimate, the guy turns into him, something like that.
Mm. Mm.
Sometimes he just appears in my dreams and get intimate with me thoroughly, and he's not there.
Mm.
So I don't know what's happening.
Okay, now Irene, kuna vitu ambavyo huwa tunaita soul ties, eh?
Pardon?
Kuna vitu ambavyo huwa tunaita soul ties. Yani unapata ya kwamba roho yako na roho yake yani zote zimeshikana. Unajua hizo ndizo soul ties, eh? Na kwa sababu ameshakuwa ex wako, unajua kuna vile ambavyo hizo souls hamkutengana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unanipata? Na sasa kwa sababu hizo souls hamkutengana, kila mmoja vile alienda kivyake, labda kuna maneno ambayo ye mwenyewe alizungumza.
Yeah.
Unajua pia maneno yanakuwa na nguvu sana. Labda kuna maneno ambayo alizungumza, sijui muliachana kwa ground gani, sijui kama mlirushiana maneno. Kuachana kwenu ilikuwa vipi?
No, I think we didn't have, it was not that much, but you know, I got married with the first kid.
Mm.
I got married with the first kid.
Yeah.
So the parents didn't like my first kid.
Yeah.
So we had up and down. It was like my dad doesn't like this child and something like that.
Yeah. Mm.
Then God blessed me with another kid that was it.
Yeah.
So he didn't want the first kid completely.
Yeah.
No, kitu anachosema Eva.
Yeah, so I had to choose my kid.
Mm.
So we divorced.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kuna kitu alituambia pale mapema Eva kwamba bwanake sijui alikwenda naye Nigeria.
Yeah. Mm-hmm.
Irene, sijui shadow yake nini, ulikuwa unasema pale mbeleni.
Pardon? Oh, no, his friend, I know, this thing keeps on happening. So I decided to console his friend, what is happening to me. And the friend told me that, okay, it's happening to you because there is a time they went to Nigeria with my husband, and he took my shadow there, and they put that shadow in the ball.
Mm. Okay. Sasa Irene, unajua chanzo cha shida kilianzia hapo kwa sababu Mwakideu na Jalas, huo ni uchawi, hakuna kitu kingine. Unajua, huo ni uchawi. Na wakati ambapo roho mbili zimekuja pamoja alafu mnatengana, ujua kwamba ule alishachukua roho yako akaipeleka katika dunia ya ushetani, katika dunia ya uchawi. Na Mwakideu na Jalas, kama sijui mmekuwa mkinifuata mwezi huu wote mzima wa Januari, katika Gospel Sunday nimekuwa na mchungaji Boniface Makanda, na haya ndio mambo ambayo tumekuwa tukizungumza kuhusiana na kuvunja madhabahu.
Okay. Okay.
Unajua, sasa haya ni madhabahu ambayo yalijengewa Nigeria, madhabahu ya uchawi.
Okay.
Na haya madhabahu kuyavunja ni lazima utafute mchungaji ambaye wakati ambapo unavunja madhabahu, sasa yeye tayari kuna madhabahu ambayo yananena. Madhabahu, samahani, labda ita sound spiritual, eh? Lakini ndio ukweli wa mambo, na haya ndio mambo ambayo yanatukula, na wacha tuzungumze ukweli ndio watu wapone.
Kweli.
Madhabahu ambayo yanazungumza kwa maisha ya Irene ni madhabahu ya uchawi. Madhabahu ambayo mume wake alianzia kule Nigeria akafanya uchawi. Kwa hivyo ndio maana Irene hata akifanya kila kitu, si anasema hata wakati ambapo anafanya tendo la ndoa, unajua Anaona yule ex wake.
Ndio. Yule ex wake.
Kwa sababu gani? Kwa sababu zile roho bado amezikamata hivi katika uchawi.
Mm.
Kwa hivyo Irene, lazima yale madhabahu ambayo bwana ex aliyaweka lazima ayavunje.
Mm.
Na kwa kuyavunja ni katika kuombewa.
Mm.
Na I don't know hali yake ya Ukristo iko vipi, sijui, sitaki pia kuwa very spiritual, lakini lazima atafute Mwenyezi Mungu, lazima aombewe, hayo madhabahu yavunjwe, halafu ainue madhabahu mapya, madhabahu ya kwamba sasa mimi huyu any soul tie ambayo tulikuwa nayo mimi nimeivunja na nimemwachilia, na chochote ambacho kilikuwa changu alikipeleka kule, Yesu amekitakasa, amenifanya sasa kuwa kiumbe kipya, na hakuna madhabahu mengine ambayo anaweza akazungumza juu yangu isipokuwa madhabahu ya Mungu.
Mm. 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 Mhm. Mm. Okay.
That is the only way.
Na leo hii unaweza
Unaweza kumwelekeza, unaweza kumwelekeza.
Mimi nitamwelekeza, hata nitataka aweze kutusikiza hii Sunday kwa sababu bado tunaendelea na hiyo topic ya madhabahu.
Okay.
Actually tunaimaliza this Sunday.
Mm.
Mchungaji Boniface atakuwa anamaliza hii Sunday, na tutakuwa tunataka tuelekeze watu kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wametuuliza, oh Eva na mchungaji, si mtuwekee hata kesha.
Mm. Mm.
Mtuwekee kesha pia nasi tuje tuwe tu na mkesha tu wa kumlilia Mungu, tuvunje haya madhabahu, kwa sababu believe you me, Mwakideu na Jalas, ni familia nyingi sana ambazo zinasumbuliwa na madhabahu, na unapata ya kwamba hauwezi ukasonga.
Mm. Mm.
Yani ni kama ambaye umefungwa mguu, kama kuku ambaye amefungwa mguu ana rotate tu mahali pamoja mpaka hiyo kamba ivunjwe.
Mm. Yes.
Na itavunjwa nini?
Mm.
Itavunjwa kwa kumlilia Mungu, kwa kuambia, kwa kuita sasa mbingu, kwa kuambia mbingu, shuka Yesu, tumekuja hapa, tumekulilia kwa damu yako Yesu Kristo, na kunena neno la Mwenyezi Mungu, na unatakasa maisha yako na maisha yako yanakuwa mapya.
Mm. Ndio.
So there is hope for Irene, by the way. Kuna tumaini kubwa kabisa.
hebu muombee tu kwa leo tu.
All right.
Wacha kwa leo ni muombe Mungu aanze tu kufanya.
Ndio.
Irene, uko pale?
Yeah.
Uko pale. Nataka tu nikuombee tu, lakini Sunday nataka utusikize na mchungaji. Sawa sawa.
It's okay.
Namba yako pia nitaichukua kutoka kwa kina Mwakideu, eh? Ndio tuweze kufanya follow up.
Sawa sawa.
Wacha ni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, Jehova, tunasema asante kwa sababu ya kikao hiki. Nasema asante kwa sababu ya kuniweka hadi wakati huu, kwa sababu ulikuwa na sababu. Ujumbe huu wa kuvunja madhabahu, Jehova, angalia umeingia mpaka katika breakfast, Jehova. Na huyu Irene namweka mikononi mwako, ya kwamba madhabahu yote ambayo yamemfunga, madhabahu ya uchawi, Jehova, tunayavunja katika jina la Yesu, na tunakukaribisha katika maisha yake Jehova. Mimi ninasimama katika pengo kukulilia na kukuita Mwenyezi Mungu, ukakumbuke Irene Jehova. Navunja laana zote, navunja uchawi, navunja every soul tie, na ninaombea Irene ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu ambaye unajua kufanya operation yako na kuleta madhabahu ambayo ni mapya na kuleta amani mahali ambapo hapana amani, Jehova, ninakutuma katika maisha ya Irene, anza kufanya operation yako. Hata tunapomfuatilia na mchungaji Boniface siku ya Jumapili, Mwenyezi Mungu, anza kufanya operation yako. Nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, Irene, pokea uponyaji wa moyo wako na pokea uhuru katika jina la Yesu. Sote tuseme amen. Amen and amen.
Amen, amen, amen. Irene,
Irene?
Yeah.
Sawa sawa, eh?
God bless you.
Sawa, tutakufuatilia hii sana na mchungaji, eh?
Okay, thank you very much.
God bless you. Asante mami.
Okay, thank you.
Haya.
thank you so much Mama Taifa jamani.
Asante.
Asante sana, thank you.
Shukran sana.